Atakuwa mjinga. Mwanzo tulisema hata kwamba kwa sababu ni mtoto ndio maana anavumilia. Haya, leo Mungu ashamchukua kiumbe chake. Anasubiri nini pale? Atakuwa mpumbavu.
Umetoka wapi nauliza?
Unajua fika sina tabia hiyo.
Nitaamini vipi unakotoka?
Na hata nikimpeleka mahakamani nitasema nini? Kwa sababu yeye ndo shahidi namba moja. Akikataa kwamba hajawahi kupigwa.
Wewe ni mnyama. Wewe sio binadamu. Pengine wewe ndio umechangia kifo cha mwanangu. Talaka yako nimekuandikia. Mimi sikuhitaji.
Unaweza kusema ni aibu au fedhea, ama ni nini maana ya kujinyonga?
Mungu amrehemu tu. Nakosa hata la kusema.
Mume wake ni mlevi, akilewa anampiga.
Jirani
Minza, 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 Minza. Wendo umechelewesha matibabu kwa mwanao, ona umesababisha amekufa kwa uzembe wako. Minza naye amedai taraka, hataki kuwa na wewe, ukaona bora kujinyonga. Minza, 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 Minza.
Ngasa. Ngasa. Ngasa mume wangu.
Unasemaje?
Unamsikia Minza anavyolia huko?
Niache mimi nilale bwana.
Ngasa, naomba niende nikamsaidia hata mara moja.
Ukienda huko usirudi humu ndani.
Jirani eh. Jirani bwana, mimi ni Boni, niko na mke wangu hapa. Kama mkeo amekuuzi, tunakuomba umsamehe. Usimpige tafadhali.
Hayawahusu mbwa nyie. Mmetumwa?
Shemeji, tunaomba basi uache kumpiga.
Nimesema tokeni, msiniwangie.
Mke wangu tuondoke.
We, naomba usinichulie na sipendi kelele sawa? Wewe wako hizo kelele zako ziniamshie mwanangu. Mbwa wewe.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza, Minza, Minza anapata tabu Minza, yeah, Minza anamtesa Minza, Minza, yeah, Minza.
Mbona umekuja kisimani bila kuniambia?
Ndani kwangu mwenzio hakuna tatu la maji.
Jamila, ulisikia kipigo cha jana?
Kipigo cha jana nilikisikia. Nitaka nitoke, Ngasa akaniambia ole wako utoke. Ukitoka tu usirudi humu ndani.
Basi bwana, mimi na Boni tulitoka na pashwa zetu Kijazi. Ondokeni umbwa nyinyi. Mmekuja kuniwangia nini? Basi Bwana akasema tuondoke mke wangu, tukaulize tu ndani.
Ila jamani, kiukweli Minza hashauriki kabisa. Mimi nishamwambia akupe talaka yako, huenda utampata mwanaume aliyo sahihi anayejua thamani yako.
Bora wewe uliyemwambia, mimi nina kakaangu, leo kesho anamtaka Minza. Basi tu yupo mbali. Chute maji.
Maji kama anataka madogo machache leo.
Amna, leo kidogo afadhali anataka mingi.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza. Minza, Minza anapata tabu Minza. Yeah, Minza anamtesa Minza. Minza, yeah, Minza anamtesa Minza. Wow, Minza. Minza, mume wake ni mlevi, akilewa anampiga.
Habari za asubuhi Minza.
Salama, sijui wewe na shemeji.
Sisi hatujambo, pole sana Minza.
Asante.
Bora hajakupiga usoni.
Bega linaniuma sana na mgongo, na kama nisingekuwa nimekinga uso, basi mpini wote wa jembe ungeniishia mwilini.
Pole sana. Mimi nilikuja kukujulia hali, lakini ukipata muda njoo nyumbani tuongee.
Sawa, nitakuja.
Vipi, umekunywa chai?
Ndio nipo hapa namalizia kiporo changu.
Sawa, nilijua bado nikuletee vitafuno.
Asante, ndo nakunywa.
Ah, basi baadaye.
Haya, sawa.
Pole.
Asante.
Mume wake Minza anamtesa Minza. Minza, Minza anapata tabu Minza. Yeah, Minza anamtesa Minza. Minza, yeah, Minza anamtesa Minza. Wow.
Nani Jeni? Yo bwana.
Mama kula.
Ah, nimekula. Ehe. Jeni. Hela ngapi?
1000 tu.
Tada.
Ngoja nikakuombe chai.
Ah ah. Acha bwana. Hiyo utakunywa soda. Eh. Ongezea na hii ya soda.
Asante.
Maji.
Asante.
Jeni. Ah, najinawisha.
Kuna siku nilikwambia kakangu anakupenda. Yule bwana ulimuona. Kila siku anapiga simu kukuulizia Minza. Minza, unateseka sana kwenye ndoa yako. Kila mwanakijiji anatambua kama unateseka. Na wengine wanasema ushauriki. Wengine wanasema uyatima wako ni ulimbo kwa Kijazi. Kwa nini usiombe talaka ukaenda kuishi kwa kakaangu?
Nimekuelewa sana Vai. Leo kesho natamani kutoka mikononi kwa Kijazi. Isipokuwa mwanangu. Mwanangu bado mdogo. Na hakuna mwanaume katika ulimwengu huu atakayekubali kulea mtoto ambaye sio wake.
Minza, kakangu ana uwezo.
Pia alikuona kama una mtoto.
Kweli?
Amini ninachokwambia. Nenda kajifikirie, ukipata jibu njoo niambie.
Sawa, nimekuelewa. Naomba niende.
Sawa, mimi sikutoi.
Haya, baadaye.
Sawa.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza, Minza, Minza anapata tabu Minza, yeah, Minza anamtesa Minza, Minza, yeah, Minza anamtesa Minza, oh, Minza, Minza, mume wake ni mlevi, akilewa anampiga.
Unatoka wapi?
Nimetoka hapo kwa jirani kumsalimia.
Umemwaga nani?
Samahani mume wangu.
Umetoka wapi nauliza?
Sasa mbona unanipiga bila kosa mume wangu?
Nitakuvunja na kuambia. Umeanza umalaya sio?
Unajua fika sina tabia hiyo.
Nitaamini vipi unakotoka? Twende nikakukague ndani nione ulichotoka kufanya.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza.
Habari za saizi mwenyekiti.
Njema tu, karibu.
Asante.
Lete maneno.
Mwenyekiti, ili swala la mwanakaya wako Kijazi unalichukuliaje?
Nalichukuliaje kivipi?
Kila siku hizi kelele za kumpiga mke wake, hivi huwa unazisikia kweli? Mwenyekiti, ili swala sio la kulichukulia kawaida. Kuna siku tutakuja kukuta maiti asubuhi tu.
Ni kweli. Lakini kama mimi sijaletewa malalamiko na mhusika, mimi nafanyaje? Nitapeleka kesi mahakamani pasipo mlalamikaji kuja? Na hata nikimpeleka mahakamani nitasema nini? Kwa sababu yeye ndo shahidi namba moja. Akikataa kwamba hajawahi kupigwa.
Mimi nakuelewa mwenyekiti. Maana hata muda huu nimetoka kusikia akimwambia kauli sikuipenda kwa kweli.
Sawa. Mimi nachokushauri wewe, hebu achana nalo. Siku akiiva, akiona kuna umuhimu, atakuja mwenyewe.
Sawa? Mimi naomba nikuache.
Haya, asante.
Yeah, Minza anapata tabu Minza.
Sasa nisikilize wewe panya. Kama unaona mume wako hakutoshelezi na unataka kuhamishia mapenzi kwangu, ni bora ukaniambia, lakini sio kumuonea wivu mke wangu. Unataka atoke kwangu, unamuona anafaidi, si ndio? Tena unikome kweli kweli mbwa wewe.
Jamani, kuna nini? Mbona unabwata nyumbani kwangu?
Uliza hii kuwa di. Tena umwambie aache mazoea na mimi kabisa. Nadhani mnanifahamu. Hichi kijiji kitanijua mimi hichi.
Eti kwani umemfanya nini yule mtu?
Hataki niongee na mke wake.
Sasa kama hataki, ya nini uongee naye?
Sawa, nitaacha.
Achana naye. Mimi sipendi uhasama na watu bwana.
Yeah, Miza.
Minza, huyu mtoto ana joto kali sana. Itakuwa anaoma.
Hata mimi nilihisi hivyo. Naomba nisaidie.
Huyu tunatakiwa tumwaishe zahanati. Sawa? Kafunge mlango tuondoke. Basi, basi, basi. Basi mwanangu, basi.
Anapata tabu Miza, mume wake Miza. Yeah, Miza. Anapata tabu Miza, mume wake Miza.
Usilie rafiki yangu, alikuwa na homa kali, ila sindano nilomchoma pamoja na hii drip nilomweka atakuwa sawa.
Sawa, asante.
Naomba usilie. Sawa. Okay, babake yuko wapi?
Anakuja.
Sawa. Basi mimi ngoja niendelee na mambo yangu mengine, alafu baadaye nitakuja kukuona.
Sawa.
Basi mtoto.
Tausi, usilie basi.
Mume wake Miza.
Karibu mume wangu.
Asante. Mbona leo chakula kidogo?
Samahani mume wangu. Mtoto wa Minza anaumwa, amelazwa hospitali. Hivyo nimewekea chakula niwapelekee. Nilikuwa naomba ruksa yako.
Maskini. Huyu mtoto anaumwa nini?
Ana malaria.
Sawa. Hicho chakula ulichoandalia kitawatosha?
Kinawatosha tu.
Haya, basi wewe nenda. Wawaishie hicho chakula.
Ay, asante mama. Kula basi na wewe hapo.
Haya, asante.
Yeah, Miza. Anapata tabu Miza, mume wake Miza.
Na mfano kwa ucheshi na upole wa pekee, pamonazo busara zako, mwingine katwa kuwa sikuona mfano wako wewe. Umezima taa kwenye kiza totoro, uliwasha mshumaa mchana wa jua kali. Bi mwenzako niko hoi tafadhali. Wewe nataka sema nawe, mi nataka cheza nawe, oh, nataka sema nawe, oh, nataka cheza nawe mama.
Utaja kimbiaga tukicheza muziki mimi nawe chumbani, na kuimbia kawimbo melala kifuani, tena kwangu ulideka ulicheka kwa utani, nikajisi mateka nsoisha burudani.
Tausi utapona. Tausi utapona.
Jamani.
Pole mtoto, sijali utapona. Vipi, anaendeleaje mtoto?
Dripu la kwanza limeisha. Anasubiri sindano ya usiku. Hali sio sawa na tulivyokuja.
Pole MINZA, usijali atapona.
Mungu ni mwema, atakuwa sawa tu.
Amina. Vipi babake umemwambia?
Nimemwambia, nilimfuata mpaka kilabuni nikamwambia.
Kijazi.
Usijali MINZA, atakwisha.
Nawashukuruni sana ndugu zangu.
Usijali, chakula hichi.
Sawa, nitakula.
Ule bwana.
Sijui nitawalipa nini mimi. Sijui.
Yeah, Miza. Anapata tabu Miza. Mume wake Miza
Nani anaweza akanivamia mimi kwenye hichi kijiji?
anamtesa Miza.
Nani anaweza akanipora?
Miza
Aya, kutawanyisha pa pa nipande mbavu.
anapata tabu Miza.
Nani? Nani atatokezea?
Yeah, Miza
Wewe mwanamke
anamtesa Miza.
unajifanya leo umelala sana.
Yeah, Miza
Wewe.
anamtesa Miza. Oh, Miza.
Nilijua tu huyu mwanamke ni malaya huyu.
Mume wake ni mlevi,
Sasa umeenda wapi?
akilewa anampiga.
Yaani huyu mwanamke umalaya unamsaidia kitu gani? Yaani kama unanisikia huko huko sehemu, labda usirudi. Ukijongea sasa nikampiga vibaya huyu. Hata umalaya mimi. Nilijua hawezi akatulia, atulie, MINZA atulie. Umalaya kaweka mpeni. Mani. Ha. Pembe tule, pembe tule, pembe tule. Akapembe nampiga. Ukirudi. Kichwa.
Mwanangu mimi hayupo, mwanangu mimi.
Halo? Habari za asubuhi mwenyekiti. Huku sio salama sana. Mtoto wa Minza amefariki. Asante mwenyekiti. Kwa kuwa ni mtoto mdogo, mimi nafikiri ni kumchukua tu na kuondoka naye. Usijali mwenyekiti, palikuwa pana deni kidogo lakini nimeshalilipa tayari. Sawa.
Habari yako mwenyekiti?
Salama, karibu.
Asante.
Pole sana.
Unajua unanipa pole kwa sababu unafahamu kwamba mke wangu alilala na nani jana, si ndio?
Amelala na nani kivipi?
Unajifanya hujui wakati mimi nimekusalimia tu, lakini wewe hapo umeniambia pole. Sasa unanipa pole ya nini kama sio unafahamu? Mimi nimekuja hapa kutoa taarifa tu kwamba jana mke wangu hajalala nyumbani, wewe unanipa pole.
Kwani wewe hujalala siku ngapi nyumbani kwako?
Mimi nalala nyumbani kila siku. Kila siku nyumbani. Lakini jana nimerudi nyumbani kwangu mke wangu hayupo.
Kijazi, ifike pahala ubadilike. Mke wako kalazwa hospitali, hata ukufika kwenda kumuona. Mtoto anaumwa. Na imefika pahala mmepoteza mtoto.
Nimepoteza mtoto.
Ndio, amefariki. Na sasa mwili umefuatwa kurudishwa nyumbani.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza, Minza, Minza anapata tabu Minza, yeah, Minza anamtesa Minza, Minza, yeah, Minza anamtesa Minza, wow, Minza, Minza, mume wake ni mlevi,
Mwanangu mimi jamani, mwanangu mimi nimekosa nini kwa Mungu mwanangu jamani?
akilewa anampiga.
Pole mwanangu.
Mwanangu mama, mwanangu mimi.
Pole. Pole mama. Minza, usilie, utakufuru Minza.
Mwanangu mimi jamani.
Najua una uchungu kiasi gani, lakini unavyozidi kulia na kulalamika.
Dada mwanangu, dada mwanangu mimi nimekosa nini kwa Mungu jamani?
Ndiyo mdogo wangu, najua, nyamaza basi. Basi Minza.
Nimekosa nini kwa Mungu?
Anapata tabu Minza,
Haya nayapitia yanatosha.
mume wake Minza
Mwanangu, mwanangu mimi.
anamtesa Minza, Minza, Minza
Mwanangu mimi.
anapata tabu Minza,
Wacha usiwe mwanangu.
Hapana, hapana, hapana.
Mwanangu nisaidie mimi.
anamtesa Minza,
Mwanangu jamani, mwanangu.
Nisamehe mke wangu.
Mwanangu mimi, mwanangu.
Nisamehe mke wangu. Nisamehe mke wangu.
Umefurahi sasa Kijazi, mtoto amefariki mwe.
Nisamehe mimi.
Basi Minza, nyamaza.
Mwanangu mimi naumia jamani. Kijazi mwanangu.
Nisamehe mke wangu.
Mwanangu amekufa mimi.
akilewa
Mwanangu. Mwanangu, ameenda.
yeah, Minza
Mwanangu.
Minza, nyamaza Minza.
Mwanangu mimi jamani.
anapata tabu
Imeshatukuta jamani.
Ndiyo bwana Boni.
Hatuna namna. Cha kushukuru kaka mkubwa upo hapa.
Ndio.
Yabebe mapungufu ya mdogo wako. Unanielewa?
Nakuelewa.
Uvae huu msiba ufanye kuwa wa kwako.
Asante.
Sisi tunaelewana?
Ndio bwana Bondo.
Jamani, tumstiri ndugu yetu Tunaomba tushirikiane kwenye hili.
Kabisa. Sana, hili swala hatuwezi kuliacha.
Chukulia kama ni
Unaona
Achana nayo, tufanye nini bwana Bondo?
kikweli inahuzunisha.
Kwanza nawashukuru kwa ushirikiano.
Ngoja aende kwanza akamtoe.
Yametukuta.
Kiukweli inahuzunisha.
Yametukuta, hatuna namna.
Hamna jinsi. Tufanye hili jambo lipite.
Poleni. Poleni sana.
Asante bwana Kasi. Kasi.
Basi.
Yeye Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza
Lakini ni jambo la kushukuru sana kufika wewe, kwa sababu usingekuwa umefika wewe hapa bado
anamtesa Minza.
Ndugu wangu ni shida, ndugu wangu ni shida.
tungepata tabu kwenda kushiriki.
Naam mwenyekiti.
Mimi namjua.
Mimi ndo nafika sasa hivi.
Minza
Taarifa ni kwamba kaburi limeshachimbwa tayari.
anapata tabu Minza,
Na kwa kuwa ni mtoto mdogo, si muda tunakwenda kuzika.
Minza
Sasa
Ila hakutakuwa na matanga.
anamtesa Minza,
Mwenye nafasi anaruhusiwa kufika
Minza
kwa mfiwa.
anamtesa Minza,
Sawa jamani?
basi mimi nadhani ni jambo zuri.
Minza
Tuendelee na
mume wake ni mlevi,
Basi usilie sana mwanangu.
akilewa anampiga.
Usilie sana, unamkufuru Mungu Minza.
Muombee tu mtoto apumzike kwa amani.
Yeye Minza
Tulimpenda mtoto lakini Mungu ndo kamtoa hivyo.
anapata tabu Minza,
Basi mama, basi muombee mtoto apumzike kwa amani.
mume wake Minza anamtesa Minza.
Pole Minza, ndio mipango ya Mungu, sasa utafanya nini?
Minza anapata tabu Minza, yeah, Minza anamtesa Minza. Yeah, Minza anamtesa Minza.
Ndugu zangu,
Wow, Minza
mimi sina la zaidi,
mume wake ni mlevi,
ila nawashukuru kwa kujumuika pamoja kwa mwenzetu Kijazi.
akilewa anampiga.
Mke wake anawashukuru sana, pia hata yeye anawashukuru. Tukitoka hapa tunarudi nyumbani tukapate chochote, hapo ndipo tutaruhusiana.
Sawa mwenyekiti.
Yeah, Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza. Minza, Minza anapata tabu Minza. Yeah, Minza anamtesa Minza.
Ndugu zangu,
Yeah, Minza
kwanza niwashukuruni sana kwa kunikimbilia.
anamtesa Minza.
Hakika nimejifunza jambo kubwa sana katika maisha yangu siku ya leo. Nimekuwa nikiwakosea sana ndugu zangu. Nimekuwa mkosefu sana kwenye maisha yenu. Sikuwa baba mwema kwa mwanangu, sikuwa mume bora kwa mke wangu.
Jamani, ndugu zetu, nafikiri mmemsikia mwenyewe ndugu yetu hapa. Kilichopo ni kwenda tuanze naye maisha mapya,
Sawa sawa.
tumsamehe kwa msamaha aliyouomba, sababu sisi ni wanadamu.
Kijazi, tumekusamehe.
Basi bwana
Tumekusamehe ndugu yetu.
Kijazi, tumekusamehe.
bana, basi nyamaza, wameshakusamehe bwana.
Asante, nashukuru.
Nimekuwa baba mbaya.
Pole, pole.
Nyamaza bwana, ameshakusamehe bwana. Basi sasa hivi nitoe ruksa, kila mtu akaendelee na majukumu yake.
Asante.
Bwana Kitenge, umesikia malalamiko ya wanakijiji kuhusu ndugu yako? Mimi ninachokuomba, hebu kaa naye chini, umwelekeze jinsi ya kuishi na watu. Msiba huu nimeubeba mimi, vinginevyo na vile vile watu wamekuja kwa ajili yako wewe, kwa heshima yako. Vinginevyo angeweza kwenda kuzika peke yake. Kwa hiyo kaa na ndugu yako, mwelekeze bwana, mwambie ajue kuishi na watu.
Nimekuelewa kaka, nitaongea naye. Wewe nenda kapumzike.
Sawa.
Kuondoka pale sidhani. Minza hana moyo huo.
Atakuwa mjinga. Mwanzo tulisema hata kwamba kwa sababu ni mtoto ndio maana anavumilia. Haya, leo Mungu ashamchukua kiumbe chake. Anasubiri nini pale? Atakuwa mpumbavu.
Mapenzi mshenzi Vai, usiseme hivyo.
Hata kama shoga yangu anapata nini pale? Anacha aondoke tu. Mimi nishamwambia kakangu anamtaka leo kesho, ni mwenyewe tu kwa tayari.
Haya, baadaye.
Poa.
Wala niache. Niache nasema.
Naomba nisamehe mke wangu. Nitaacha yote yale niliyokuwa nakufanyia.
Siwezi kuendelea na wewe. Wewe ni mnyama. Wewe sio binadamu. Pengine wewe ndio umechangia kifo cha mwanangu. Talaka yako nimekuandikia. Mimi sikuhitaji.
Samehe. Samehe mke wangu.
Shemeji, kuna nini?
Kaka, ameandika talaka, anahitaji kuondoka Minza. Minza anaondoka.
Usifanye hivyo shemeji yangu tafadhali. Ni leo hii tu tumemzika mwanetu. Usiondoke.
Hapana, hakuna cha ajabu shemeji. Nahitaji niende nikaanze maisha mapya ambayo sitakuwa na mateso. Hapana, siwezi, sina cha kusubiri.
Kaka. Minza naenda, nisaidie.
Sina cha kukusaidia.
Nisaidie kaka.
Nitakusaidia nini ikiwa umeongea kila kitu? Ndugu yangu, ulijisahau. Maisha gani unaishi?
Najuta mimi.
Ona unavyowazalilisha. Wamekusaidia kwenye mazishi ya mwanao. Ona leo hii unapoteza mkeo kwa ajili ya tabia zako.
Kaka.
Kesho mimi niondoke zangu. Unanichanganya kweli kweli wewe.
Mbona unawahi kuondoka hivyo?
Sina cha kusubiri, acha tu nirudi nyumbani.
Ameweza kweli kukuacha?
Haikuwa rahisi. Mimi ndo niliandika talaka. Naomba tu nirudi nyumbani, msijali. Nikipata simu nitakuwa nawapigia.
Haya, twende basi nikusindikize.
Anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza, Minza, Minza anapata tabu Minza.
Yeah, Minza anamtesa Minza. Minza. Yeah, Minza anamtesa Minza. Oh, Minza. Minza. Mume wake ni mlevi, akilewa anampiga.
Pole sana ndugu yangu, yote ni maisha. Hapa ndio kwetu, tutaishi. Mungu atakusimamia, utapata riziki yako.
Amina kakaangu.
Basi sawa, mimi nipo. Wewe nenda kapumzike, maana umesema umechoka na safari. Ukiamka utapika.
Sawa kaka.
Da, Jazi ndo katutoka tena, hatupo naye tena jamani, maskini ya Mungu.
Maskini Kijazi, hatima yake ndo imekuwa hii. Sasa kama alikuwa anampenda mkewe, kwa nini alikuwa anampiga kiasi kile? Ila tu ni tumuombee Mungu kwa anapoenda, maana hakuna jinsi. Mpaka imefikia hatua anajinyonga kwa sababu ya mapenzi.
Haya mwenzangu, umesikia lini mazishi?
Kwa upande wangu kiukweli sijui, ila nimesikia za chini chini kwamba kuna kaka yake ambaye anaosubiriwa. Kwa hiyo ina maana akifika tu huyo tutajua watamsafirisha au atazikwa hapa hapa. Ila mimi ninachokiona sidhani kama atamsafirisha. Mimi naona huyu anamzikia hapa hapa.
Basi sawa, mi tu ngoja niendelee, tukaendelee kumalizia kupika kule, tuwasubiri.
Haya,
Sawa.
Jamani, mtu kujichukulia madaraka mkononi sio vizuri.
Unaweza kusema ni aibu au fedhea, ama ni nini maana ya kujinyonga?
Mungu amrehemu. Nakosa hata la kusema.
Kwa hiyo kaka yake anasemaje?
Kakake nimeongea naye amesema anakuja kesho. Kwa hiyo na mazishi yatakuwa kesho.
Sawa, basi ngoja tumsubiri.
Sawa sawa.
Poleni jamani.
Asante.
Pole sana.
Asante, pole ya wote.
Asante. Mzee wangu, poleni jamani. Pole sana.
Asante, asante.
Jamani, kwani mazishi lini?
Mazishi nimeongea na kaka yake amesema anakuja kesho na mazishi yatafanyika kesho.
Sawa. Sawa sawa. Sawa.
za saizi jamani,
Salama.
Salama.
Salama tu.
poleni.
Asante, pole wote.
Asante, pole ya wote.
Tushapoa.
Jamani, ndugu zangu, niwashukuru kama ninavyowashukuru siku zote. Nawashukuru kwa leo tumejumuika pamoja kwa ajili ya kumzika Bwana Kijazi. Nakosa maneno ya kusema kwa sababu jana tu tumezika mtoto, leo tumezika baba. Ila ningewaomba ndugu zangu nitoe angalizo.
Kwa yeyote mwenye tatizo asichukue sheria mkononi, atoe taarifa sehemu husika ili tuweze kumsaidia, tuangalie jinsi gani ya kutatua hilo tatizo. Kwa sababu hata huyu angetaka ushauri asingefikia maamuzi hayo. Mimi nitoe shukrani zangu kwa umoja wetu na mshikamano mpaka nimaliza jambo hili. Ila msiba huu hautakuwa na matanga. Basi mpaka hapa mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru kama mwenyekiti kwa ushirikiano wenu mliotoa, mmejitoa, mmeacha shughuli zenu. Mungu awabariki sana.
Asante.
Naona nitoe ruksa kila mtu akaendelee na majukumu yake.
Yeye Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza.
Hizi kamba nazo hapa. Sasa kama sikuweka mimi mwenyewe.
Minza,
Kaka, shikamoo.
Marhaba. Vipi?
Minza
Kaka, nazima simu yako mara moja.
anamtesa Minza,
Ila angalia kuna kelele kidogo, nimalizie. Haya. Nipo ndani.
anamtesa Minza. Wow, wow. Mume wake ni mlevi, akilewa anampiga.
Subiri basi ninanilie hapa nikate, alafu nikupe panga. Shoga yangu namba ngeni sijui nani.
Sasa si upokee?
Mwenzangu naogopa kupokea namba ngeni.
Hebu lete nipokee mimi. Halo? Salama, naongea na nani? Oh, Minza, za siku. Si salama ila sio sana. Hebu ongea na Jamila huyo hapa.
Halo, Minza. Huku sio salama sana mdogo wangu. Tumetoka kumzika Kijazi. Minza. Minza. Minza analia tu.
Lazima alie.
Maskini.
Jamani Minza.
Mpaka namuonea huruma.
Tuondoke basi. Kuni hizi hapa zinatosha.
Kijazi.
Dada. Mbona unalia?
Kijazi amefariki kaka.
Oh. Ase Mwenyezi Mungu amwepushe mbali na dhambi ya kaburi. Mazishi lini?
Wameshazika.
Yanakupasa uende sasa.
Hapana kaka, siwezi kwenda. Siwezi.
Dadangu, wewe ni mzazi mwenzio, mlikwisha kuzaa mtoto. Unapasa uende.
Kaka, naenda kwa nani? Naenda kufanya nini mimi?
Nisikilize mimi dadangu. Nenda kaona hata wanakijiji wenzio. Na ikikupendeza, fika hata kaburini kwake. Kamwambie umemsamehe. Hata Mwenyezi Mungu japo amsamehe yale makosa alokutendea wewe. Sawa dadangu?
Kaka, nimekuelewa.
Pole sana.
Sawa kaka, asante.
Pole.
Simu yako kaka.
Aise. Kwa hiyo hujafa hujaumbika.
Yeye Miza anapata tabu Miza, mume wake Miza anamtesa Miza.
Ehe, kimejili nini huko?
Kakake Kijazi ambaye ni Kitenge ameamua kwamba ile nyumba atapatiwa Minza na baadhi ya mashamba atapatiwa Minza pia. Shamba moja itakalobaki atachukua yeye kama urithi au kumbukumbu ya mdogo wake.
Yule kaka ana moyo
Sana.
Na vipi kuhusu Minza? Mmewasiliana naye?
Minza yuko njiani anakuja.
Lakini unadhani Minza ataweza kukaa kwenye ile nyumba? Kumbuka amefiwa na mmewe pamoja na mtoto. Atavumilia kweli?
Kwani asiweze? Ataweza tu, na ukiangalia hapa kijijini ameshapazoea. Na ukiacha hilo, sisi wanakijiji tupo, tutamtia moyo na kumfariji.
Sawa.
Haya, ngoja niendelee kupanga vyombo hapa.
Karibu shemeji.
Yeye Miza anapata tabu Miza, mume wake Miza.
Shikamoo shemeji.
Marahaba, hujambo utokako?
Salama kaka, anakupa pole sana.
Asante, mipango ya Mungu. Huyu bwana ndo kama ulivyosikia. Yaani ameamua afanye maamuzi magumu, hakuna aliyeweza kutegemea kabisa.
Da, Mungu amrehemu.
Amina. Sasa mimi nilikuwa nasubiri ufike ili na mimi niondoke. Kwanza na ukabidhi mji na shamba la eneo hili. Lakini lile la kule nitabaki nalo mimi, au unasemaje?
Shem, mimi sidhani kama anastahili kupewa hivyo vitu.
Kwa moyo wangu nasema chukua mji huu, ulikuwa wako na ni wako sasa. Unaweza kupata mdogo wangu kaolewa, ukiamua kuishi hapa sawa, ni kwako. Nimekuandikishia kwa mwenyekiti Bwana Ngasa. Na Bwana Boni alikuwa kama shahidi, kwa hiyo atakupa nyaraka zako.
Kama wewe umelizia kwa moyo wako wote, basi mimi napokea.
Nashukuru kwa kuridhia. Basi ingia ndani nichukue begi langu, mimi niende sasa nikimbie.
Shemeji. Mbona kama jua limekuchwa sana? Kwa nini usiondoke kesho?
Hapana. Na mimi safari za usiku nishazoea.
Sawa.
Yeye Miza anapata tabu Miza, mume wake Miza.
Shemeji.
Asante.
Aya, asante Shem.
Basi mimi naenda shemeji, ubaki salama, tutaendelea kuwasiliana.
Sawa, uwe salama.
Miza anapata tabu Miza, mume wake Miza.
Hey, Minza jamani, karibu.
Asante dada.
Vipi, shemeji yako ameshaondoka?
Nimemwambia abaki lakini alisema anaondoka. Nilimwambia aondoke kesho akasema lazima aondoke leo. Afu kuna muda nimekuja hapa nimeita sana.
Maskini, kama unavyojua kijijini kwetu bomba liko mbali kweli. Itakuwa mwenyewe uliita mpaka basi. Karibu ndani.
Asante dada.
Basi leo ulale hapa.
Hapa tupo na mdomo nilale kwako.
Ulale bwana.
Hapana bwana, siku nyingine. Si unajua saa hizi nimeshakuwa mwanakaya mpya tena. Kwa nina muda mwingi wa kuwa pamoja. Mimi naona tu niondoke.
Haya.
Haya dada, bye.
Haya.
Yeye Minza anapata tabu Minza.
Jamani, ndugu zangu, niwashukuru na samahani sana kwa kuwapotezea muda. Hapa Minza nafikiri mnamfahamu na wote mnamjua. Tumeishi naye vizuri, hana shida, hana matatizo. Huyu hakuwa na matatizo, lakini wanasema marehemu huwezi kumzungumzia. Mwenza alikuwa na shida, lakini sio yeye. Kwa hiyo nachokiomba tuishi naye kwa amani, ataendelea kuwa mwanakijiji mwenzetu.
Mimi nawashukuru sana, na kama mwenyekiti alivyosema, sisi ni wamoja. Kwa hiyo ninyi ni ndugu zangu na ndio maana nimekubali kurudi hapa. Asanteni sana.
Basi nichukue nafasi hii kuwashukuru na kutoa ruksa kila mtu akaendelee na majukumu yake.
Tunashukuru sana mwenyekiti.
Asante mwenyekiti. Asante sana.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Yeye Minza anapata tabu Minza, mume wake Minza anamtesa Minza, Minza, Minza anapata tabu Minza, yeah, Minza mtaka vya pupa ukosa vyote. Namshika mawili moja humponyo. Ulichanganya stale na familia, ona imekukosti, umekosa vyote kwa kuendekeza ulevi. Mbona Minza alikupenda licha mateso ulomfanyia, akakuzalia na mtoto. Oh, Kijazi ushauliki, majirani akikuamua na wafukuza kwa matusi na mapanga. Wendo umechelewesha matibabu kwa mwanao, ona umesababisha amekufa kwa uzembe wako. Minza naye amedai taraka, hataki kuwa na wewe, ukaona bora kujinyonga.